Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watendaji wa serikali kuu watakiwa kuhakikisha mipango na maamuzi yote ya maendeleo yanazingatia matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Wafanyabiashara watakiwa kuepuka kushiriki masuala yanayoweza kusababisha uvunjifu wa amani ikiwemo mgomo. Na katika habari za kimataifa, vifo kutokana na pombe yenye sumu nchini India vyaongezeka na kufikia 50.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji wanaohusika na sera na mipango katika serikali kuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa wahakikishe kuwa mipango na manunuzi yote yanayohusu maendeleo ikiwemo utoaji huduma kwa wananchi yanazingatia matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Nezia Mazinde ana undani wa taarifa hii.
Majaliwa ameyasema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi ripoti ya kidemografia, kijamii, kiuchumi na mazingira zinazotokana na sensa ya watu na makazi na sensa ya majengo ya mwaka 2022 katika hafla iliyofanyika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam, na kusema kuwa matokeo hayo ni muhimu kwa maendeleo ya taifa kwa kuwa yanatoa fursa kwa nchi kuendelea kutambua kwa kina hali za kidemografia. Aidha, amesema kwa upande wa sekta ya nishati, matumizi ya nishati safi kwa ajili ya kupikia yameongezeka, ambapo kaya zinazotumia umeme kwa ajili ya kupikia zimeongezeka kutoka asilimia 1.6 mwaka 2012 hadi asilimia 4.3 mwaka 2022 na gesi kutoka asilimia 0.9 mwaka 2012 hadi asilimia 9.4 mwaka 2022.
Matokeo haya ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu kutokana na matumizi ambayo tutayatumia na manufaa tutayaona kwa matumizi hayo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ripoti za matokeo ya sensa zitatupa fursa muhimu kama nchi kuendelea kutambua kwa kina zaidi hali zetu kidemografia, kiuchumi, kijamii na mazingira, pamoja na hali ya makazi tulionayo hapa nchini. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, baadhi ya matokeo muhimu katika ripoti za takwimu za msingi zilizotaja hapo juu ambazo zitazindua leo muda mfupi ujao zimedhihirisha matokeo chanya ya utekelezaji wa mipango ya kimkakati inayofanywa na serikali zetu mbili katika sekta mbalimbali. Matokeo ya sensa yameonyesha kuwa tumepiga hatua kubwa katika sekta mbalimbali ukilinganisha na matokeo ya sensa ya mwaka 2012.
Ameongeza kuwa kupitia utekelezaji wa sensa ya kidijitali ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani ya makazi ya mwaka 2022, Tanzania imetoa mchango wa uzoefu wake katika kufanikisha sensa za nchi nyingine kikanda na kimataifa. Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais Zanzibar na mwenyekiti mwenza wa kamati kuu ya taifa ya sensa Hemed Suleiman Abdullah amesema sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imekuwa ya mfano, hivyo wataalamu wafanye tafsiri ya takwimu za sensa kwa maslahi ya taifa.
Nakumbuka vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza zile questionnaire za sensa, ile ya watu na makazi ilikuwa na masuala 100 na ile ya majengo kama nitakuwa sikukosea na masuala kama 20 hivi. Tukawa tunajiuliza malengo yetu hasa ni nini? Tunataka tufanye sensa tufike wapi? Na hili ndio jambo kubwa ambalo lilikuwa linatuumisha vichwa tunapokwenda kwa viongozi wetu wakuu. Maelekezo yakawa ni kwamba tufanye sensa ambayo itaweza kutusaidia kwa maslahi ya nchi yetu, lakini sensa ambayo wengine watakuja kujifunza hapa Tanzania.
Awali, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Dr. Selemani Jafo amemshukuru Rais Dr. Samia na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yao na miongozo iliyochangia kukamilisha kwa ufanisi zoezi la sensa Ya watu na makazi.
Na lengo hili la uzinduzi huu leo, lengo kubwa ni kwamba transparency, uwazi, watu waweze kuona jinsi gani uwazi huu sasa, uzinduzi huu utasaidia watu kuweza kufuatilia jinsi gani matumizi na matokeo ya sensa haya kwa lengo la kuhakikisha mipango mbalimbali ya kimaendeleo katika ngazi zote za utawala zitaweza kuweza kupangwa vizuri. Aidha, ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu mara kwa mara imekuwa ikitoa taarifa na maelekezo mbalimbali ya msisitizo juu ya matumizi ya matokeo haya, na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, yale maagizo yote ambayo ninyi viongozi wetu wakubwa mtaendelea kuyatoa, sisi mawaziri na makatibu wakuu na viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali tutakuwa tunahakikisha tunafanya utekelezaji kwa lengo la mustakabali wa matumizi mazuri ya matokeo ya sensa.
Nikushukuru sana Nezia Masinde. Kufuatia kuwepo kwa taarifa ya mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo maeneo mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wafanyabiashara kuepuka kushiriki masuala yanayoweza kusababisha uvunjifu wa amani na kurudisha nyuma uchumi ikiwemo mgomo, kwani serikali inaendelea kushughulikia changamoto zote za wafanyabiashara. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amewataka wafanyabiashara kutambua kuwa mgomo sio suluhisho pekee la kutatua changamoto, bali utaratibu bora wa kutatua changamoto ni kukaa mezani na mamlaka kujadili, kwani mgomo huongeza chuki na wakati mwingine husababisha uvunjifu wa amani. Chalamila amesema kuwa serikali inatambua changamoto za wafanyabiashara na kada nyingine za wafanyakazi na watumishi na inaendelea kuzifanyia kazi. Hivyo amewataka wafanyabiashara kushirikiana na serikali kumaliza changamoto zao na kuepuka mihemuko inayoanzishwa na watu wachache wasiokuwa na nia njema na mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla.
Masuala ya mgomo wa wafanyabiashara yasichukuliwe kuwa ni jambo la pamoja, bali kila mmoja awe na tafakari ya kutosha kabla hajafikia wazo hilo la kufunga biashara. Masuala ya kibiashara, ndugu zangu waandishi wa habari, ni jambo linalomhusu mfanyabiashara mmoja mmoja, na kwa mantiki hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutoingia katika mikumbo yoyote ile ambayo mwisho inaweza kusababisha majuto. Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam, mtu yoyote ambaye anaweza kuleta ubabe, kutokusikilizana, maana yake serikali nayo inaweza kuamua kufanya hivyo hivyo, jambo ambalo hiyo sio falsafa hata kidogo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akizungumzia ujenzi wa soko jipya la Kariakoo na ukarabati wa soko lililoungua, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema kuwa soko hilo lililojengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 28 lipo katika hatua za mwisho na kwamba Rais Dr. Samia atakuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa soko hilo na wafanyabiashara waliokuwepo zamani na wapya wataingia kwa utaratibu maalum kwa makubaliano na viongozi wa soko hilo.
Hivi punde Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atashiriki na pengine atakuwa mgeni rasmi katika kufungua soko la Kariakoo ambalo liliungua kwa miaka miwili iliyopita. Soko hilo, ndugu waandishi wa habari, sasa liko mwishoni na muda wote kutoka sasa, maana yake baadhi ya vitu vitakamilika. Soko hilo, ndugu waandishi wa habari, limetengenezwa kwa si chini ya bilioni 28 ambazo ni pamoja na fedha ya mkandarasi mjenzi na mkandarasi mshauri. Pamoja na hayo, utaratibu wa kuingia katika soko la zamani la Kariakoo na soko jipya lililokwishajengwa itakuwa kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, tayari kuna kanzidata ambayo ilikwishapata majina yote ya wafanyabiashara waliokuwepo awali. Lakini namba mbili, tayari kuna kanzidata ambayo inaonesha madeni sugu ya wale wafanyabiashara waliokuwepo awali. Na kwa mantiki hiyo, kupitia uongozi wa soko la Kariakoo chini ya mwenyekiti wa bodi Mama Hawa Ghasia, wameweka utaratibu mzuri kwamba hata kuwepo hata mtu mmoja atakayeruhusiwa kuingia kwenye soko hilo kwa yule aliyekuwa na madeni, lakini hata kuwepo hata mmoja kuingia tena kwenye soko hilo atakayekataa utaratibu wa kusaini mikataba kama ilivyokuwa awali.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezungumzia operesheni ya kuwaondoa dadapoa inayofanyika wilayani Ubungo na kusema kuwa mila, desturi na tamaduni za Tanzania hazikubaliani na biashara hiyo ya ngono pamoja na ndoa za jinsia moja. Hivyo amesema serikali mkoani humo itaendelea kupinga vitendo hivyo.
Swala Hilo la operations kadhaa katika mkoa wetu, huo ni mwanzo tu, litaendelea sana. Waandishi wa habari, tumeshapokea malalamiko kadhaa kutoka kwa baadhi ya wazazi kwamba watoto wao wanapokwenda mashuleni saa 11 alfajiri wanashuhudia baadhi ya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na maadili yetu kama Watanzania. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wana wajibu pia wa kusimamia miradi ya umma, lakini wajibu wao mwingine ni kuhakikisha kwamba mikoa na wilaya zao zinabaki katika misingi mikubwa ya maadili na katika misingi mikubwa ya utamaduni wetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba kila jamii ina tamaduni zake ambazo imekubaliana kuweza kuziishi kama msingi wa maisha yao. Zipo baadhi ya jamii zimepitisha sheria masuala ya ushoga na wanayaona kama ni ya kawaida sana. Zipo baadhi ya jamii zimepitisha masuala ya lesbians na zimeona kwamba ni jambo la kawaida sana. Zipo jamii zimepitisha sheria ya akina dada au akina kaka wanaojiuza na kuona kwamba ni sheria ya kawaida sana. Lakini kwa framework ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado mpaka sasa hatujafikia katika hatua hiyo ya kuchukua tamaduni hizo na kuzifanya kama tamaduni za kawaida katika nchi yetu.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA wamewataka wananchi na wafanyabiashara kusajili biashara zao kwa wakala huo ili kuwa rasmi na kutoa huduma hizo kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Pendo Mangala kutoka Dodoma ameandaa taarifa.
Hayo yameelezwa jijini Dodoma na kaimu meneja rasilimali na utawala BRELA Migisha Kahangwa wakati akizungumza na waandishi wa habari katika maonyesho ya wiki ya maadhimisho ya utumishi wa umma yanayoendelea katika viwanja vya Shinangali Park jijini hapa.
Pamoja na huduma tunazozitoa, bado tumekuwa na changamoto kwa wananchi kutokuwa wamesajili au kutoa huduma zao bila kuwa wamesajili huduma zao. Kwa hiyo kwa kuwa hapa na kwa kutumia mifumo iliyopo ambayo ni mifumo ya TEHAMA, wananchi wanahimizwa na wanasisitizwa kusajili huduma zao ili wawe rasmi na waweze kufanya biashara zao kwa kufuata taratibu na sheria za nchi hii.
Kwa upande wake, afisa usajili wa BRELA Gabriel Gilangai amesema kama BRELA wamekuwa wakitoa elimu kwa wananchi ili kuondokana na changamoto mbalimbali.
Kwa hiyo katika viwanja hivyo tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wadau mbalimbali wanaojihusisha na masuala ya kibiashara pamoja na watumishi wa umma, kwa sababu na wao wanategemea kuingia kwenye tasnia ya biashara. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili hiyo, lakini hasa kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba tunayatatua matatizo ambayo yatakuwa yanakumbana nayo katika kusajili shughuli mbalimbali za biashara.
Katika hatua nyingine, amewataka wananchi kujaza fomu namba 128 kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusu usajili wao kama unafanya kazi au la, ili kuweza kutambulika na serikali na kupata fursa za kibiashara.
Ni kuhakikisha kwamba tunaijulisha au tunamjulisha mtu yoyote atakayehitaji taarifa zako kwamba wewe uko sokoni na unafanya biashara. Kwa sababu usipowasiliana na BRELA baada ya kusajili, maana yake hatuna uhakika kama unaendelea kufanya biashara. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alishasajili jina la biashara au kampuni anapaswa kila mwaka kufaili fomu namba 128 kwa mtu wa kampuni. Kwa mtu ambaye ni wa jina la biashara ataingia kwenye system, atapewa invoice, atalipia. Kwa hiyo taarifa zake zitakuwa ni sahihi kwa wakati huo. Kama endapo mtu yoyote ambaye amesajili kampuni au jina la biashara atakaa kwa muda mrefu kwenye mfumo bila kujua kama anafanya biashara au hafanyi, msajili ana uwezo wa kumwandikia na kujua kama kweli anaendelea kufanya biashara. Kama anafanya biashara atoe taarifa ya mwaka, na akishapewa taarifa na akashindwa, basi msajili wa makampuni ana nguvu na power ya kuweza kuifuta kutoka kwenye mtandao.
Ni taarifa ya Pendo Mangala. Katika kuendelea kuibua masuala muhimu ya kuwanufaisha wananchi, serikali imeendelea na jitihada za kuhakikisha sekta ya ufugaji inawainua Watanzania kiuchumi. Taarifa ya Nezia Masende.
Akizungumza baada ya kutembelea mradi wa ufugaji wa kijiji cha Nguruwe Project Dodoma, Kamishna msaidizi mwandamizi mkuu wa ofisi ya uhusiano TANAPA Dodoma, Dr. Noelia Mionga amesema serikali na viongozi wanaendelea kuibua vivutio mbalimbali ili kuwanufaisha wananchi.
Tunaamini kwa kuangalia, tumeona watu wana fursa kuja kutalii hapa, wakaja wakajifunza, kwa sababu hata aina ya mifugo iliyoko hapa ni tofauti na ambayo tumeizoea kwa maana ya muonekano tu wenyewe, lakini pia na uzito. Na tumeweza kuona mfugo mmoja hapa ambao una kilo 360 hivi, ambayo na mimi nimejifunza kitu kipya leo. Japo utalii huu utakuwa umeambatana na kujifunza, lakini na kupata fursa mbalimbali za kiuchumi kama alivyoeleza mwenyewe kwamba mtu anaweza kuja kuwekeza hapa halafu akapata faida kwa muda mfupi ikilinganishwa na shughuli zingine ambazo watu wamekuwa wakifuga, lakini mara nyingi hawafikii malengo yao, wanapata hasara, lakini wengine wanaishia njiani.
Aidha, Kamishna Noelia amependekeza kuwepo kwa matukio, yani events za nyama choma zifanyike kwa mwaka hata mara mbili, kwani kwa kufanya hivyo kutawezesha kuungana na wawekezaji wengine. Naye mkurugenzi wa kijiji cha Nguruwe Projects Dodoma, Simon Mkondia, amemshukuru Rais Dr. Samia kwa kuendelea kuwawekea mazingira bora ya uwekezaji, huku akiwahimiza wananchi kuchangamkia fursa za uwekezaji katika ufugaji.
Nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutengeneza mazingira mazuri sana ya uwekezaji hasa kwa wazawa, lakini pia vile vile na kwa wenzetu ambao wanatoka nje ya nchi. Lakini pia kingine ni mshukuru sana Dr. Miyonga kwa kutembelea mahali hapa katika kijiji cha Nguruwe hapa Zamahelo Bahi Dodoma, au kwa Mr. Manguruwe.
Ni taarifa ya Nezia Masinde. Serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 189 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kudhibiti vitendo vya ukatili wa kijinsia katika kijiji cha Nyamwaga wilayani Tarime mkoani Mara. Taarifa ya Musa John kutoka Mara inasomwa na Nancy Ibrahim.
Afisa ustawi wa jamii hospitali ya Nyimwaga Adeodata Joseph amesema matukio ya ukatili na vipigo kwa watoto pamoja na wanawake yanaendelea kushamili katika eneo hilo kwa sasa, hivyo jitihada zilizopo zitasaidia kupunguza tatizo hilo.
Wanafanyiwa ukatili kwenye kutelekezwa, wengi wanakataliwa na baba zao, wanatelekezwa, kwa hiyo wanapitia nyakati ngumu. Lakini pia tumekuwa na namba kubwa ya watoto ambao wanafanyiwa ukatili wa kingono, hiyo sexual violence. Kwa kuna watoto wengi unakuta wanabakwa, wanaletwa pale, tunawahudumia pia. Lakini pia kuna ukatili wa kupigwa. Watoto wengi wanapigwa, wanafanyiwa ukatili, wanapigwa, wakina mama wanapigwa, wanafanyiwa ukatili huo. Lakini pia hata wababa pia wanafanyiwa ukatili, wanatelekezwa na wake zao. Kwa sababu tuko mpakani, unakuta wanawake wengi wanakimbia, wanaenda huko labda Kenya wapi, kwa unakuta familia zinabaki hazina walezi wote.
Awali akizungumzia ujenzi huo, kaimu mhandisi wa halmashauri ya wilaya Tarime, Injinia Robina Katushabe, amesema ujenzi huo umefikia 95%.
Halmashauri ya Wilaya ya Tarime kupitia idara ya afya ilipokea fedha shilingi milioni 189 kwa ajili ya kuwezesha shughuli za ujenzi wa jengo la udhibiti na ukatili wa kijinsia, ujenzi wa njia za kupita wagonjwa. Napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la udhibiti ukatili wa kijinsia katika hospitali ya Halmashauri ya Wilaya ya Tarime.
Badilika za ukeketaji. Mangariba hawatumiki tena sasa. Sasa hivi wanatumika wakunga wa jadi ndio wanatekeleza hayo mambo. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa DMOs wote wahakikishe kwamba wakunga wa jadi ambao wanatekeleza huduma za kitabibu basi wafuate sheria.
Nipata taarifa mbalimbali kutoka eneo la Nyamwaga hazifurahishi. Kuna watoto wadogo wanakutana na madhila mabaya kweli kweli. Tutoke huko. Kama ni mila potofu au kama kuna masuala ya ushirikina ijulikane.
Taarifa yake Musa John imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Vijana wameshauriwa kutafuta usaidizi wa kisaikolojia wakati wanapokuwa na wakati mgumu katika uhusiano wao ili kuepuka madhara. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza katika kongamano la kitaifa la vijana wa kanisa la Africa Inland Church AICT ambalo limefanyika kwenye chuo cha walimu cha Butimba jijini Mwanza, mwanasaikolojia Daniel Matthew amesema ongezeko la vijana wengi wanaokumbwa na tatizo la afya ya akili, sababu kubwa ni uwepo wa migogoro ya kimahusiano ambayo imekuwa ikiongezeka kila wakati na kusababisha tishio la kuhatarisha maisha.
Wivu wa mapenzi uliopitiliza unasababisha nini? Mtu anakuwa na magonjwa. Magonjwa ya nini? Magonjwa ya afya ya akili. Unaona? Na hili linakuwa ni tatizo kubwa. Hili sio kwa wachungaji, sio kwa maprofesa, sio kwa nani. Tumeona mpaka maprofesa anakuja anafundisha issue ya psychology, lakini ndoa yake kule haingii, anaikwepa. Unajua sasa profesa, kulikoni? Mbona wewe unatufundisha na kutupa pato na kuandalia na nini na ripoti unazipitisha kwamba hii ina mapungufu, mbona mapungufu yako hujayaona? Halo? Hata kwa watumishi wa Mungu huko na penyewe ndio hivyo. Unamkuta halo, unamkuta mama mchungaji.
Waandaaji na washiriki wa kongamano hilo wamesema uwepo wa mafundisho ya kiimani kwa vijana imekuwa ikiongeza hali ya kuwa na vijana wanaojiamini na walio na hofu ya Mungu kwa jamii na taifa.
Kweli vijana ni watu ambao wana maisha ambayo yana mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kama idara tunaona kuna ule umuhimu wa kuwaleta pamoja na kujifunza stadi mbalimbali za maisha. Kwa mfano kama umeweza kuona masomo yanayoendelea huko ndani yanaendelea kumuimarisha kijana kimsingi katika mambo makuu matatu: kiroho, kimwili na hata kiuchumi pia.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la uvunjifu mkubwa wa kimaadili. Tunahitaji vijana ambao ni wacha Mungu. Kambi hii ambapo tunakutana vijana ni kuandaa vijana, tunawagroom viongozi ambao watakwenda kuliongoza taifa ili kwa uaminifu na kwa hofu ya Mungu, ili kuendana na mambo ambayo yanatokea sasa. Tunaona dunia imeharibika. Kuna mambo sasa hivi yamekuja ya mapenzi ya jinsia moja, ulevi, madawa ya kulevya. Ni kwa sababu labda kuna mahali tulikosea katika kugroom viongozi.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tukirudi tutazitazama habari za kimataifa.